Ni ya Busia sasa, ambapo baada ya kuangazia makala maalum kuhusu jamaa aliyekuwa akiishi chini ya ardhi na familia yake katika eneo bunge la Butula, sasa shimo hilo limeweza zibwa na nyumba mpya kuweza kujengwa. Mwanahabari wetu Jeremy Omondi ameweza rejea katika kijiji cha Boro Nango, na sasa Kevin Onyango na familia yake wameanza kuzoea mazingira mapya, ila anasema kitakuwa kibarua kuweza kuzoea maisha haya juu ya ardhi.
Juma moja lililopita, shimo hili ndilo lilikuwa makazi ya Kevin Onyango na familia yake. Na baada ya kuangazia maisha yake, Kevin amepata makazi mapya.
Hewa kukuja huku hivi juu nilikuwa na changamoto, yani breathing ya hewa ya hapa hivi na ya huko ilikuwa tofauti. So baada ya kutoka hapa kukuja huku hivi nimegonjekako kidogo.
Kwa sahii hata wageni wakitoka kwetu wanaweza ingia, lakini kwa hiyo nyumba ya kwanza wageni wangu wangeingia, babangu, mamangu, masista wangu wote wangeingia hapo. Sasa namshukuru Mungu ndio hii nyumba wanaweza ingia hapa.
Kuanza kuzoea maisha katika mazingira mapya kwa mujibu wa Kevin kuna ugumu kwa kiwango fulani, akidai haijakuwa rahisi kwake tangu aanze kuishi katika nyumba hii mpya.
Baba yangu mzazi alinijia kwa ndoto akaniambia, Kevin, ni kwa nini umebomoa nyumba? Yaani unajenga nyumba mzuri tena unarudi na unaharibu nyumba. Then siku ya jana niliota kwamba nyumba yangu hii yenye nimejengewa iliporomoka. Nikaanza kukimbia, nikakwenda kupanda ngazi, miti moja ikaporomoka, ikatereza, ikamsumari ikatoka. So sikujua chenye ilikuwa hapo hivyo.
Kulingana na mamake, Kevin hakuwa na budi ila kujenga kwa namna hiyo, huku Kevin mwenyewe akisema hajuti hatua aliyokuwa ameichukua.
Wajenga hiyo shimo hivyo, alikuwa hakuna dongo pale akijenga. Sasa laamua nijenge hivyo, mimi niko na watoto wengi sana. Kwa maana sasa kwa nataka jenge ndiye watoto wengine apate nafasi ya kujenga.
Sijuti mwanzo tuko watoto 9 kwa hii boma, na kila mtu anafaa kuwe na nyumba yake. Mbali na hivyo, kila mtu ako na mtoto, anafaa mtoto yake akikuwa atahitaji ardhi pale pa kujenga. So mimi naye nikakata akili. Mwanzo pia ni kiti lilinijia kwa ndoto, nikasema wacha nijenge chini ya ardhi. Mwanzo ndugu yangu mwingine anaweza kajenga nyumba upande wa juu ili tupate space, tusiwe tunasumbuana na watu sababu ya shamba.
Baada ya kuanza maisha upya katika mazingira tofauti, familia hii inawaomba wahisani zaidi kujitokeza kumsaidia Kevin kupata riziki, kwani imekuwa vigumu kwake kupata kipato cha kila siku na kukidhi mahitaji ya familia yake.
Hii mtoto bila alijenga, nimepiga santi kubwa, hiyo maneno imetoka hapa santi. Sasa nataka hii serikali usaidie mtoto, sasa iko nyumbani hakuna kazi. Sasa serikali usaidie mtoto hii apate kazi.
Ngomba Wakenya wenzangu wanisaidie, hata mimi mwenyewe nahangaika tu. Watoto sasa wamefukuza shule, sina pesa yoyote hata ya chakula. Nang'ana tu ndio tukue, tukikosa tunaomba madhe.
Kama kuna mtu yeyote ako na kazi ama anataka kijana wa kazi, mimi niko tayari. Mwanzo mimi sibagui kazi. Nilikuwa naomba sana usaidizi. Mwanzo niko na familia, niko na watoto, vile niliwaambia watoto watatu, na hata saizi walifukuzwa shule. Mwanzo wanataka pesa mtihani, mimi niko hapa. Mimi ndio kichwa ya nyumba, lakini sina chochote.
Nikiwa kijijini Boro Nango, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.